Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Farhu sunniyu bizawali albid'i wa ahliha, kufurahi kwa sunni kwa kuondoka bid'a na watu wake. Qala Abu Ja'far al-Khawasi rahimahullahu baada zawali dawlatu al-Mu'tazilati, amesema Abu Ja'far al-Khawasi Allah mrehim, baada ya kuondoka dola ya Mu'tazila. Mu'tazila tumesoma katika Sharhu Sunna, rejea huko tawajua Mu'tazila ni nani na dola yao ilikuwa wakati gani. Dhahabat dawlatu ashabil bid'i, imeondoka dola ya watu wa bid'a. Wawaha habluhum thumma inqata'a, na imedhoofu kamba yao kisha imekatika. Watadaa binsirafi jam'uhum, na wakaitana kwa kuondoka umoja wao. Wakaitana watu wa bid'a katika vikao mbalimbali kwa ajili ya kutathmini kutokana na kuondoka ule umoja wao na dola yao. Hizbu ibilisi alladhi kana jamu, ni kundi la Ibilisi ambalo lilikuwa limekusanyika. Huo umoja wao wenyewe ni umoja wa batil, ni kundi la Ibilisi ambalo lilikuwa lilikusanyika. Makundi duniani ni mawili tu, Hizbullah wa Hizbu Shaitan. Kwa kuwa hawa ni watu wa bid'a, akaita kuwa ni kundi la Ibilisi. Hal lahum ya qaumi fi bid'atihim min faqihin au imamin yuttaba'u, enyi ndugu zangu, je, wanaye wao katika bidaa zao yeyote miongoni mwa faqihi, mwanasheria wa fiqhi, au imamin, au wanaye imam yuttaba'u, ambaye anafuatwa? Hal lahum ya qaumi fi bid'atihim, enyi wetu wangu, wanaye wao katika bidaa yao hiyo, min faqihin, mwanachuoni yeyote wa fiqhi, au imamin, au wanaye imamu yeyote, yuttaba'u, anayefuatwa. Mithli Sufyani akhi Thauri alladhi allama an-nasa daqiqati al-war'i, mfano wa ndugu yangu Sufyanu Thauri ambaye amewafundisha watu punje punje za uchamungu. Watu wa bid'a wanaye faqih au imam mwenye daraja na kiwango kinacholingana na Sufyanu Thauri, Sufyani ambaye amewafundisha watu punje punje za uchamungu. Au Sulaimani akhi Taimi alladhi taraka an-nawma lihauli al-matla'i, au wanaye mwanachuoni mfano wa Sulaiman ndugu yangu Taimi ambaye ameacha kulala usingizi kutokana na dhiki ya kutalii masomo na murajaa.
Anatoa mfano watu wa bid'a wanaye alim min alulama au imam kama Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ni mwanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Suleimani huyu At-Taimi ni katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Hawa watu wa bid'a kwenye bidaa zao wanaye fakihi yeyote au imamu anayefuatwa kwenye bidaa zao, kwamba imamu huyu ndo ametufundisha bidaa hizi, kama vile Sufyan, kama vile Suleiman, au fatal islami a'inni Ahmadan dhaka law qara'ahu alqurra'u qara', au kijana wa Uislamu, namaanisha Ahmad ibn Hanbali, yeye lau kama wangempigia kura wasomi angepita. Hawa watu wa bid'a wanaye mwanachuoni mfano wa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ambaye alikuwa mwaminifu, wasomi wote wanamjua, ingetakiwa wapige kura nani mwanachuoni wa sunna, basi angepita Imamu Ahmad. Watu wa bid'a wanaye mwanachuoni mfano wa Ahmad ibn Hanbali. Lam yakhaf sawtihim idh khawafu la wala sayfihim hina lamaa, hakuhofu fimbo yao pindi walipohofisha watu, na sio kuogopa fimbo tu, bali hata upanga wao hakuuogopa pindi ulipometameta. Maneno haya yanaonesha yeye anafurahia kuondoka bid'a na kuanguka dola ya watu wa bid'a. Ndio maana akasema imeondoka dola ya watu wa bid'a, imekuwa nyonge kamba yao na imekatika. Wameitana kwa ajili ya kuondoka umoja wao wa kundi la sheitan ambalo lilikusanyika. Je, wao watu wa bid'a, enyi ndugu zangu, katika bidaa yao wanaye fakihi yeyote au imamu yeyote anayefuatwa? Tusimame hapa kidogo, tumuulize mtu wa bid'a, imamu wako nani katika bid'a ambaye kwamba yeye anafuatwa? Utamsikia anaropoka kwa kusema imamu wangu ni Shafii. Swali litakuja, Shafii alikuwa ni mubtadi? Jawabu kwamba Shafii alikuwa ni msunni, kwa hiyo atakuwa hana imamu. Alafu tumuulize, je, wewe una faqihi, mwanachuoni wa fiqhi anaifahamu faradhi, sunna, halali na haram, karaha kwa mujibu wa kitabu na sunna, ambaye kwamba mnamfuata? Jawabu kwamba atajibu ndiyo wanaye. Mtaje, tatajwa Ibn Arabi. Ibn Arabi mwanachuoni. Kwa hiyo watu wa bid'a hawana mwanachuoni wote kwa ujumla. Mashia hawana mwanachuoni wa kifiqhi ambaye ni mu'tamad akaeleza mambo kama yalivyoelezwa na Ahli Sunna wal Jamaa. Njoo kwa makhawarij, hawana mwanachuoni wa kifiqhi ambaye kwamba ameyaeleza mambo kama walivyoeleza wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, na akieleza ananukuu kwa wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Ukitoka katika fiqhi njoo katika fani ya hadithi. Khawarij wanaye muhaddith? Hawana. Sasa Ahli Sunna wal Jamaa hawa wanachuoni wote wa fiqhi ni Ahli Sunna wal Jamaa. Kimtaja Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad na wengine waliokuja baada ya hao, Kina Albani hao fuqaha muhaddithin, akina Ibn Taymiyyah fuqaha muhaddithin, Muhammad Abdul Wahhab fuqaha muhaddithin, na wengine wasiokuwa hao. Ndio maana kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wao wana maimamu kila baada ya miaka 100 anapatikana imamu ambaye anakuja kujadidi ile dini ya Ahli Sunna wal Jamaa, kila baada ya miaka 100, kitu ambacho watu wa bid'a hawana. Tizama, akiondoka Imamu Ahmad ibn Hanbal, ambaye huyu hakuogopa fimbo wala kuogopa panga zao ambazo zinametameta, alidhihirisha aqida Ahli Sunna wal Jamaa. Alipoulizwa Qur'ani makhluq, yeye akasema si makhluq, hakuogopa na akafanya nao munakasha. Kiondoa Imamu Ahmad ibn Hanbal, baadaye akaja na Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tizama alivyosimama kwa umadhubuti, akapambana na bid'a mpaka anawekwa jela, anakufa jela kwa ajili ya dini. Ni mujaddid. Ibn Taymiyyah ni mujaddid. Baada ya Ibn Taymiyyah miaka na miaka ikapita, akaja Muhammad Abdul Wahhab mujaddid, kaja kuijadidi ile dini ambayo imeondoka. Tizama, baada ya miaka kupita akaja Albani rahimahullah, anaitwa mujaddid wa zama hizi, mujaddidul asr, upande wa fiqhi, upande wa hadithi. Sasa tutajieni watu wa bid'a kwamba mujaddidi fulani, mujaddidi mwingine fulani, kuanzia zama hizo mpaka sasa. Mujaddidi wenu na kwa watu wa bid'a wamefeli, hawana mwanachuoni, ni wababaishaji tu. Tayib, haya utarejea katika Sharafu Ashabul Hadithi katika sahifa ya 134. Alwalau walbarau inda ahli sunnah. Alwala walbara, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah kwa ahli sunna wal jamaa. Sifa ya wala na bara ni sifa miongoni mwa sifa za ahli sunna wal jamaa. Qala al-Imamu Abu al-Qasim al-Asbahani rahimahullahu ta'ala, wa 'ala al-mar'i, na ni lazima juu ya mtu, mahabbatu ahli sunnati ayi mawdhi'in kanu rajaa mahabbatu llahi lahu, ni lazima juu ya kila mtu kuwapenda ahli sunna ayi mawdhi'in kanu, sehemu yoyote ambayo watakuwepo, rajaa, kwa kutaraji, mahabbatullahi lahu, mahaba ya Allah kwake yeye. Awapende ahli sunna kwa kutaraji mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewawajibikia mapenzi yangu wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Alhadith, maneno haya yanatokana min hadithi alqudusi, min hadithi alqudus, hadithi ambayo iliyosimuliwa na Muadh ibn Jabal, hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wajabati mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewawajibikia mapenzi yangu wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Ndio inaitwa nini? Alwala, watu wapendane kwa ajili ya Allah. Wa alaihi, na inampasa, yani na ni lazima juu ya mtu, bughdhu ahlul bid'i, kuwachukia watu wa bid'a. Kama tulivyoona mwanzo, ni lazima juu ya kila mtu kuwapenda watu wa sunna kwa mujibu wa hadithi hii. Pende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wa alaihi, na ni wajibu juu yake, bughdhu ahlul bid'i, kuwachukia watu wa bid'a. Ayi mawdhi'in kanu, sehemu yoyote watakayokuwepo. Hatta yakuna, ili awe mtu huyo, mimman ahabba fillahi wa abghadha fillahi, miongoni mwa wale ambao amependa kwa ajili ya Allah na amechukia kwa ajili ya Allah. Rejea katika Almahajjatu juzuu ya pili sahifa ya 539 katika chapa ya Darur Rayati. Kipengele kingine, min a'dhami al-alamati allati tumayyizu ahlu sunnati an ghayrihim min ahli al-bid'i wal ahwa'i. Min a'dhami al-alamati, miongoni mwa alama kubwa, allati tumayyizu ahlu sunnati, ambazo zinawapambanua watu wa sunna, an ghairihim, kutokana na wasiokuwa wao, min ahli albid'i wal ahwa'i, miongoni mwa watu wa bid'a na matamanio. Qala al-Imam as-Sam'ani rahimahullah, amesema al-Imam as-Sam'ani Allah mrehemu, wa ma'lumun anna al-ittiba'a huwa al-akhdhu bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allati sahhat anhu. Inajulikana kwamba mutabaa maana yake, kusudio lake, huwa al-akhdhu bisunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kuzichukua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati sahhat anhu, ambazo zimesihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maalum, tukisema mutabaa, Allah subhanahu wa ta'ala alipowataka watu wawe na mutabaa, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, huo mutabaa maana yake nini? Huwa al-akhdhu bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allati sahhat anhu, ni kuzichukua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zimesihi kutoka kwake yeye, kwa maana hadithi sahihi ndio mutabaa, sio kuzichukua hadithi dhaifu. La, sahihi zinachukuliwa, zinafuatwa, dhaifu zinaachwa. Zikifuata sahihi na dhaifu, huo sio mutabaa. Kwa hiyo alama ya kwanza ya kumjua sunni ni nani na mubtadi'a ni nani, sunni ni yule ambaye anachukua sunna zilizothibiti, na mubtadi ni yule ambaye anachukua zilizothibiti na zisizothibiti. Wal khudhu'u laha, alama ya pili, na kuzinyenyekea hizo sunna.
Kuzinyenyekea hizo sunna, awe na khudhu'. Tatu, wataslimu li amri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kusalimu amri kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha jambo, basi mtu asalimu amri. Na hiyo ndio sifa ya muumini wa kweli. Anapoitwa kwa Allah na Mtume anasema sami'na wa ata'na. Kwa hiyo ananyenyekea zile sunna wala hazidharau, na anasalimu amri kwa amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawajadna ahlul ahwai, na tumewakuta au tumewaona watu wa matamanio, bimu'zalin an dhalika, wamejitenga na hayo yote matatu. Tumewaona watu wa matamanio wamejitenga na mambo hayo yote matatu. Mmefahamu? Tumewaona watu wa matamanio wamejitenga na mambo hayo yote matatu. Watu wa matamanio wapo aksi ya hivi, kwa maana watu wa bid'a wanafuata hata hadithi ambazo dhaifu, sawa sawa, ndio wanaleta shubuhati, wanategemea mambo hayo. Mtu anasema jambo fulani ni ibada, tahalili ni ibada, mwambie leti hadithi, ananukuu kwenye kitabu Kanzul Barahin cha Muhammad Nasoro. Hadithi haina isnadi, hadithi haina rawahu, hadithi haijulikani sahihi au dhaifu au maudhuu. Ukimwambia ehe talqini, asema talqini ni sunna. Dalili anakuletea hadithi ya Abi Umama dhaif. Kila kitu wao wanachosema ni ibada tena ni sunna, muombe dalili, utakuta ni hatari. Sahawa si watu wa sunna, kwa kuwa wanachokifuata hakijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hawazinyenyekei zile sunna. Ndio sana kwamba si sunna bwana, hii si sunna, kifanya unapata thawabu, kiacha upate madhambi, si sunna. Mtu anakuwa na moyo mgumu. Lakini tatu, unapomwambia kwamba hili jambo Mtume kaamrisha kufuga ndevu, yeye utamwona kila siku ananyoa. Kukata nguo yako kila siku yeye ndo anavaa majinsi. Kuvaa kilemba yeye kila siku ndo anatembea kichwa wazi. Si mwana sunna. Kwa katika alama za wanasunna ni hizi tatu. Mwisho akasema hivi, fahadhihi alamatun dhahiratun, hizi ni alama zilizo dhahir. Hizi tatu hizi ni alama zilizokuwa dhahir, wa dalilun wadihun, na ni dalili zilizokuwa wazi, yushhadu li ahli sunnati, zinazotoa ushahidi na kushuhudilia kwa ahli sunna, bistihqaqiha, kwamba wao ndio wanastahili sifa hizi na wao ndio wenye sifa hizi. Hamjafahamu hapo? Mwenye sifa hizi ndio ahli sunna. Wa ala ahlul bid'i, na juu ya watu wa bid'a, wal ahwa'i, na matamanio, bi annahum laysu min ahliha, hakika wao si katika watu wa alama hizi. Hao si katika watu wa alama hizi, na wao si katika watu wa ahli sunna wal jamaa, kwa kuwa hawana alama hizi. Mmefahamu?
Rejea katika Mukhtasaru Sawaiqi katika juzuu ya 4 sahifa ya 1602 chapa ya Adwa'u Salafi. Alama kubwa ya Ahli Sunna wal Jamaa ni hizi tatu. Tunaongezea alama mbili ili tujuane sisi. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, fa'alayka huna biadabain, jilazimishe wewe hapa kushika adabu hizi mbili, ndio utakuwa umeingia katika Ahli Sunna wal Jamaa. Ahaduhuma, adabu moja katika hizo mbili, an yakuna hirsuka ala tamassuki bisunnati batinan wa dhahiran fi khassatika wa khassati man yuti'uka, wa'rif al-ma'ruf wa ankir al-munkar. Moja, an yakuna hirsuka, iwe pupa yako, ala tamassuki bisunnati, juu ya kushikamana na sunna. Kwa maana mwana sunna awe anapupia kushikamana na sunna. Kupupia maana yake nini? Kupupia maana yake nini? Unamjua mtu mwenye pupa? Kulifanya jambo kwa haraka, akishajua jambo fulani ni sunna, anapupia, anafanya haraka ili na yeye sunna hii aweze kuitekeleza. Naam. Kwa ukishajua hii ni sunna, basi iwe pupa yako juu ya kushikamana na sunna, batinan wa dhahiran, kwa siri na dhahir. Ukiwa peke yako fanya sunna, ukiwa na watu fanya sunna. Fi khassatika, katika yale mambo ambayo yanakuhusu wewe binafsi, shikamana na sunna batinan wa dhahiran, kwenye biashara zako, kwenye da'wa yako, kazini kwako, miamala yako, fanya haya mambo. Wa khassat man yuti'uka, na katika mambo ambayo yanawahusu familia yako, fuata sunna, simamia sunna familia yako, hakikisha katika mambo yale ambayo ya siri na mambo yao ya dhahir wanafuata sunna. Hijab ionekane nyumbani kwako hata kwa vitoto vidogo. Kanzu zionekane nyumbani kwako hata kwa vitoto vidogo. Hii ni dhahir. Hii ni sio mtoto mdogo wa kiume ukamvalisha gaguro la dada yake. Ya subhanallah. Vipi nguo zake zimefuliwa? Sio hivi. Na mtoto wa kike akavalisha pensi la nani? La mdogo wake. Au mtoto wa kiume akavalishwa pensi na zipo upande wa kushoto, pensi ya kike. Ukiuliza, si mtoto mdogo tu bwana, hajielewi huyu. Nguo hii sio ya kike. Uislamu simekataza huyu kuvaa ya huyu na huyu kuvaa ya huyu. Kwa hiyo mambo yawe hivyo, mambo yawe hivyo. Watu wawe wanasoma, wanasomeshwa, wana hirsu ya dini kwa ujumla, dhahir na batinan. Tusiwe kama watu wa bid'a, nyumbani kwao kubovu, wao wenyewe mazingira yao mabovu, wanataka dola dola donda. Tumeona hapa nyuma kwamba vaa mavazi ya Kiislamu, wewe, mwanao, mkeo, vaa msuli, vaa kanzu. Na Ibn Hajar rahimahullah tumeona kwamba mwanaume ana hali mbili ya uvaaji. Kuna hali ya sunna ni kuvaa msuli au kanzu, mwisho nisfi saq, nusu ugoko. Hii ni sunna kwa mwanaume. Na hali ya pili ni hali ya jaiz. Jawaz ni kuvaa ila alka'bayn, avae msuli wake au kanzu lake Au sirwal iishie katika kaabai. Kinyume na hivi, huyu mtu atakuwa ameingia kwenye haramu, ataingia motoni. Sasa ikiwa bado kwenye mavazi bado, ikiwa bado kwenye lihia ndevu bado, ikiwa bado kwenye kilemba bado, bado watembea kichwa wazi kama khawarij, wewe unataka dola. Dola ya nafsi yako imekushinda, dola kwa mke wako imekushinda, dola ya mwanao imekushinda, bali dola ya nyumba yako kwa ujumla imekushinda. Kwa hiyo mwana sunna ashikilie hili. Alama ya mwana sunna ni hii. Alama ya pili na ya mwisho, an tad'u an-nasa ila sunnati bihasbi al-imkani. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ili uwe mwana sunna uwaite watu katika sunna kwa kiasi cha uwezo wako. Ikiwa wewe uwaiti watu, uwalinganii watu kushikamana na sunna na kushika mwenendo wa ahli sunna wal jamaa, bali ukawaacha kwenye bid'a zao, wewe ukarekebisha sala tu, ukarekebisha funga tu, ukarekebisha kufunga mwezi wa kimataifa tu, lakini wabaki na misimamo yao, wewe si mwana sunna. Walinganie watu wafuate da'watu salafia, da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Haya tutarejea kwenye kitabu cha Iqtida'u Siratul Mustaqim, Iqtida'u Siratul Mustaqim, sahifa ya 405 katika daru ya chapa ya Darul Fadilati. Nafikiri tuishie hapa. Kwa wakati ujao tutaangalia fadhila ya kufa hali ya kuwa mtu ameshikamana na sunna na kuwaombea dua ahli sunna wal jamaa, na huko mbele tutaona mambo mengine sio haya. Barakallahu fikum, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.